Watu wa Lupepo, watu wa Kiosa, kura zilizopigwa tarehe 4, nyinyi kata yenu ilikuwa ya pili kwa kata 29. Jipigieni makofi. Sasa mkishakuwa wa pili, na Biblia inasema apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, si ndio? Kiosa mmepanda kwa ukarimu kwa Mwantona, mtakwenda kuvuna kwa ukarimu miaka 5 ya Mwantona. Kiosa oye! Kiosa oye! Kiosa mmepanda kwa ukarimu, mtavuna kwa Kiosa miaka 5 Mwantona mnakwenda kuvuna kwa ukarimu. Barabara yenu kutoka Ibililo kwenda Kiosa tunakwenda kuikamilisha. Iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeshaiweka tayari. Hii hapa. Diwani yenu atakuja kuwaonyesha, atakuja kuwaambia ukurasa 74, barabara kutoka Ibililo kwenda Kiosa tunakwenda kuikamilisha kwamba mpate kufanya biashara zenu vizuri. Lakini ameniambia diwani wenu hapa, nitaongea kwa kifupi sana leo. Mnajenga zahanati, nyumba ya mganga, si ndio? Mheshimiwa diwani, nitakuletea mfuko 100 ya simenti ili tukamilishe, si ndio? Ameniambia mnajenga shule, kweli si kweli? Nitawaletea pia mfuko 100 ya simenti. Kiosa oye! Kiosa oye! Kiosa oye! Nimeongea barabara, si ndio? Nimeongea zahanati yenu, si ndio? Nimeongea shuleni kule mnajenga, si ndio? Niendelee kuongea tena zaidi hapo. Si nimeshamaliza, si ndio ndugu zangu? Naomba mniruhusu niondoke, tuko pamoja. Naomba tarehe 29 mwezi wa 10, baba mama, wahi asubuhi na mapema, kampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Kampigie kura Mwantona. Kampigie kura ndugu yangu Bukuku. Unapopigia Chama cha Mapinduzi unapigia maendeleo, kweli si kweli? Kweli si kweli? Mekamugwiro mwalembulile, si ndio? Mwantona tutaki tukigana masio, tukulonde vitendo, si ndio? Ona ndio, msitaki kuongea maneno mengi, tunataka vitendo. Kapigeni kura tuendeleze vitendo vyetu. Nataka kuja kila watu, nataka kuja.